Karibu katika michezo na burudani. Sasa ni wakati sahihi wa kukupa taarifa za michezo na burudani zinazo trend every day, na mimi ni Jivwenga hapa nipo kwa ajili ya kukuhabarisha kile ambacho kinaendelea katika michezo na burudani. Tupo pamoja na Ahmed Ally, jinsi ambavyo aliweza kuzungumza na kuvimbia timu ya Yanga African. Nini ambacho Ahmed Ally ameweza kutamba? Ahmed Ally anatamba na kikosi ambacho anacho, anatamba na wachezaji ambao wanao, akiwazungumzia kuanzia kwenye backline yake, yani anamzungumzia Shomari Kapombe, anamzungumzia Mohamed Shabalala, lakini anamzungumzia Hamza, anamzungumzia na Che Malone Fondoh, lakini pia anamzungumzia mlinzi wake mkali kabisa, golikipa mzuri, lakini pia anasema ana wachezaji wazuri wa kushambulia. Kwa sasa ana mshambuliaji anaitwa Ateba, mshambuliaji ambaye amejiandaa kwa ajili ya kuifunga Young African. So Young African wawe tayari, wajiandae kwa kula goli nyingi kulingana na wao pia waogopi washambuliaji wa Young African. Young African ina washambuliaji mdebwedo sana, akimzungumzia Prince Dube na kumchana na kusema kwamba ni mchezaji ambaye amedebweda, lakini hata pia kwa sasa kwenye ligi ana hata goli moja. I think hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuzungumza kwamba ni mchezaji ambaye kiwango chake kimeshuka na kiwango kidogo sana, yani ni wachezaji wa madaraja madogo, hawawezi kushindana na wachezaji wao ambao wamewachukua, wana age ndogo, wana energy kubwa, so itakuwa ni vita kubwa hatari kinoma noma. Je, Yanga African wapo tayari kukutana na wao? Maji yataenda kutengana na mafuta, yani bora kitaonekana bora na kisicho bora kitaonekana sio bora. Hicho ndicho ambacho Ahmed Ally ameweza kukidhihirisha katika watu na kuvimba mbele ya interview na kamera zetu hapa tulipo. Mimi na sign out, ilikuwa ni yule yule boy Jivwenga kwa ajili ya kukubalisha taarifa za michezo na burudani. Kingine ambacho nakuja nacho hapa ni kuhusiana na zile zinazo trend na michezo na burudani, so unatakiwa ni kusubscribe, like na kucomment na kuput on button for notification ili tuna nguvu ya kukuhabarisha kila siku kila siku.